Unataka kudili naye, udili naye kivipi? Eh? Nimekueleza, nimeshuhudia mimi kwa macho yangu mpaka mkuu alikuwepo. Sasa wewe unataka kudili naye, unataka kudili naye kwa namna gani?
Subiri kwanza. Unamaanisha nini kwamba alifufua mtu?
Ah, mimi mwenyewe nitokea pale nikakuta watu wamezunguka, wanasema sijui kafa. Mwisho wa siku mjumbe akaja. Mjumbe alivyofika pale akasema amewapigia simu halmashauri, askari waje kuangalia ule mwili umepatwa na nini. Lakini cha ajabu na cha kushangaza akatokea ule binti akamsogelea. Alivyomwita tu akaamka. Chi, au amefariki au hajafariki, wewe ili swala usiliingilie hata kidogo. Ili swala tumwachie mkuu mwenyewe ndo adili nalo na sio sisi kuliingilia.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja, Mabuga. Nadhani umenisahau. Unakumbuka ile kazi ambayo mkuu alinipatia ya kupambana na Mariam Chogo? Nilifanya kama alivyoniagiza. Sasa yeye anishinde ni nani? Nisikilize Mabuga, mimi ndo kiboko wa kudili na vipolo kama hivi. Alafu mimi nimechoka. Kila siku tunavyokutana kwenye vikao tunamzungumzia sijui kafanya hiki, leo kafanya kile, hiki kafanya hiki. Yaani mimi nimechoka. Sisi kama wachawi tunatakiwa tukae tujadili mambo yetu, eh? Sisi wanga tunafanikiwa vipi? Lakini sasa hilo sasa hivi kwenye kikao halipo. Tunajadili tu upuuzi, mtu mmoja kila siku. Nakwambiaje? Nitadili naye liwe jua iwe mvua, na nitawaletea.